Kwenye uwanja wetu wa kimataifa wa KIA. Uwanja wetu katika miaka miwili iliyopita, jitihada kubwa zilizofanywa na serikali, tumeshuhudia mafanikio makubwa sana. Kwanza dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuita wawekezaji kuja nchini kwetu, kuhakikishia usalama na kulinda mitaji yao, lakini pia kuweka taratibu mbalimbali, kuboresha mazingira ya biashara. Hivi sasa uwanja wetu wa KIA umekuwa moja ya viwanja vinavyofanya kazi vizuri sana. Hivi ninavyozungumza nanyi, kuna ndege za kimataifa takriban 10 ambazo zinatua hapa KIA, na zote zinatuletea wananchi, zinatuletea watalii, zinatuletea wageni mbalimbali. Na takwimu zimefanyika, utafiti umefanyika, imeonekana kwenye uwanja wetu wa KIA ndege za kimataifa, wale wageni zinaowaleta, abiria wanaoshuka, wanaopanda na kushuka kwenye uwanja wetu wa KIA kwa asilimia 60 ni watalii. Sasa mtaona kwa namna gani ambavyo tumeweza kupata mafanikio makubwa, lakini pamoja na hayo yote, kitakwimu tu uwanja wa KIA kwa rekodi za mwaka 2022, 2023, uwanja wetu umeweza kuhudumia takriban abiria 900,000 na umevunja rekodi ya mwaka 2019, 2020 ambapo tulihudumia kama, ilikuwa ni kabla ya COVID wakati huo, kabla ya uviko 19, tulihudumia kama abiria 720,000. Kwa hiyo 22, 23 tumefika 900,000. Mwaka huu tunakwenda kuvunja rekodi kwa kuhudumia abiria zaidi ya milioni 1 kutoka kwenye uwanja wetu wa KIA, ambao kusema ukweli tunauangalia pia kama uwanja wa kimkakati, kwa sababu huu ndio uwanja ambao unatuletea wageni wanaokuja kwenye maeneo ya vivutio vyetu vya utalii, wanaokuja hapa ICC kwenye mkutano huu mkubwa ambao kesho unakuja kuanza hapa Arusha, na mikutano mingine mingi ambayo inafanyika hapa mkoani Arusha. Kwa tunaendelea kuangalia kwa namna hiyo, lakini pia tunaendelea kuangalia fursa hiyo sambamba na kuangalia maeneo mengine ya kutolea huduma za utalii.